Breakfast. Kibiashara zaidi.
Karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwana Afrika Mashariki. Hii ni Kibiashara Zaidi, nami ni John Lawrence Bokela. Bana, nipo katikati ya soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam hii leo. Nimekuja kupiga story na wafanyabiashara wenzangu, lakini leo nimetoka kwa wale wa juu kidogo, nimekuja kwa wafanyabiashara wenzangu wa chini hapa. Wengine wanaita wamachinga, sawa bwana, wengine wanaita wafanyabiashara wadogo na vitu kama hivyo, wataniambia wenyewe. Na kikubwa nimekuja kupiga nao story. Mimi nataka kufahamu hali ya biashara kwao, lakini hasa ni staili hii ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kadhaa ya upangaji wa biashara katikati, na vipi biashara inaendaje kwao.
Kibiashara zaidi.
Bwana, ndugu yangu, salama?
Salaam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah kwa kuwa nimeliona jua ni jambo la kushukuru.
Bwana, wewe umechelewa kufungua wewe.
Naam, ndio.
Ah, vipi bwana, ndio unaanza kutupa kimoja kimoja?
Kwa kila kitu huwa kinakuwa na mipangilio yake. Allah anapojalia ile mipangilio kukamilika huwa ni wenye kufika maeneo ya tukio.
Sawa bwana, mimi langu jina ni John Lawrence Bokela. Na wewe ni nani? Tusogee hapa nyuma kidogo.
Jina langu ni Muhammad Ibn Dadi.
Mohamed Buldadi.
Ibn Dadi. Naam.
Wewe tunawaita machinga, tukuite mfanyabiashara mdogo mdogo au tukuite winga?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye ni mjasiriamali. Naam.
Mjasiriamali.
Naam.
Sawa, sasa ndugu yangu bwana mjasiriamali, moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi ni kuhusu masuala mazima ya upangaji wa biashara katikati ya barabara. Hili ninyi mnalitazamaje?
Katika jambo hili si wenye kukusudia tufanye hivi, isipokuwa kwa kila mmoja muumba kampangia ni maeneo gani atapata riziki. Huwa hatupendi kutia kero kwa watu wala kuwaudhi, isipokuwa kwa kuwa tunatafuta riziki na bado hajatupa muongozo mzuri muumba kuweza kusema kwamba hapa tutakaa kwa niaba ya kupata riziki ambazo kwamba pasi na kukwazana na watu. Kwa hiyo huwa tunarizika na hii hali na changamoto zozote ambazo zinazotokea, tuwaona viongozi wetu tujue tunalitatua vipi na wao wanatuelekezaje, wanatusaidiaje, kwa sababu sisi wanadamu na wao ni wanadamu. Hatujakamilika, hawajakamilika. Mwenye kukamilika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kibiashara zaidi.
Kidogo bwana, kwema kwema.
Kwema mzee wangu.
Wewe nikupe asalamu alaikum au?
Wa alaikum salam.
Mimi jina langu ni John Lupokela, na wewe?
Mimi naitwa Ali Adamu.
Nani?
Ali Adamu, Ali Adamu.
Ali Adamu.
Ya.
Bwana Ali Adamu, biashara na kwendaje?
Da, mwanangu biashara ndio hivyo tunahangaika mwanangu, changamoto tu maisha ya kweli si unajua.
Changamoto nini tena bwana Ali?
Biashara ndo kama hiyo, biashara ziendi mwanangu.
Kwa nini haziendi unafikiri? Yaani kuna ugumu gani?
Ugumu upo. Ugumu upo.
Ugumu upi?
Ugumu upo. Kama unavyoona, majua tunaweka kama hivi, hayauziki, watu wanapita kama hivyo. Yaani ni ugumu. Migambo inapita jinsi gani? Ni ugumu.
Oh, huo ndio ugumu. Na unafikiri kwenye hizi changamoto hizi nini kikifanyika tunaweza tukaondoa hizo changamoto unazozungumza?
Hizi changamoto kikubwa kifanyike kwa hizi changamoto na usiwa kuvuta sigara.
Piga pafu, piga pafu, piga pafu. Hapo fresh.
Hapo fresh.
Wanasema nini kikifanyika hizi changamoto tunaweza tukaziondoa?
Fanyike hivi, kufanyike changamoto za hapa. Tukae sawa, au sio bwana? Migambo tu, yaani ile tukae kwa amani, migambo isitufate fate, au sio bwana? Yaani wanatushangaza sana migambo.
Sasa ninyi mna uongozi, changamoto zenu mnazipeleka kwa viongozi,
Viongozi wenyewe nafikiri unajua viongozi wenyewe ndio wale wale tu. Unaweza ukapeleka taarifa kwa viongozi, alafu viongozi wasifanye jambo. Wasifanye jambo.
sawa, lakini umeona kama hivi gari kipita unakuta mnaburuza, mnarudisha. Baadhi ya watu wanalalamika kwamba mnaziba njia, ili mnalitazama vipi?
Hiyo kawaida, kuziba njia ni kawaida. Tuseme tunatafuta riziki hapa. Sisi tunatafuta riziki, kwa hiyo gari ikija tunarudisha nyuma, au sio bwana? Gari inapita, tunaweka mizigo yetu, maisha yanaenda.
Unafikiri kukiwepo na sehemu sasa tukapelekwa ili kubaki wazi huku, mko tayari?
Jambo la heri kama inatokea hivyo, basi tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Kibiashara zaidi.
Bwana, kwema kwema ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu, heri.
Mambo vipi?
Amani amani.
Mimi naitwa Lupokela, na wewe?
Ah, mimi si niko mezani ndugu yangu.
Ah, sawa, mimi nimetaka kujua tu. Wewe jina lako nani?
Ah, jina langu mimi naitwa Hamisi Twahili.
Amisto bwana maarufu Rina.
Ama maarufu Rina. Na bwana.
Sasa Rina bwana, Rina mwimbaji au?
Mimi si ndo kwanza kuzaliwa kabla yake. Ina maana hilo jina mimi ndo kwanza.
Hizi hapa hizi. Bwana utasikia wakule tofauti na wamezani. Utofauti wake nini?
Wakule
Ukisikia bwana wakule wanaoweka kule tofauti na wamezani, utofauti wake nini?
au tofauti ni
Maana mwenye umeanza mapema bwana, mimi wa mezani.
yani kwa maana wale hauko rasmi, huko ndo wako rasmi.
Mimi wa mezani. Na vipi zile meza ambazo pengine zinaingia kwenye katikati ya barabara zile?
Sasa inategemea, unajua si Waswahili ndugu yangu eh? Unalifahamu hilo. Sisi Waswahili, sisi na namna yetu ya kuishi. Yaani kuanzia chini mpaka huko kwenyewe waliko viongozi hao waliko juu. Sisi tuna namna yetu ya kuishi na ndio maana tunafeli sana.
Urasmi wenu uko kwa namna gani ninyi wa kwenye meza? Yaani kama wewe hapa unasema mimi rasmi wala sio rasmi. Urasmi wenu yani ninyi unatambulika vipi kwamba umekata kibali, umekata nini?
Na serikali.
Yani hivyo ndio nataka nijue.
Yani taratibu zote, na maana ninapozungumza taratibu zote maana yake na hivi mambo ya vibali na kila kitu. Kwa sababu ukisema serikali wanakutambua na maana kila jambo lishapita kisheria, kikanuni.
Lakini uwepo wa wafanyabiashara wadogo ambao wanalaza chini, kuna namna kwenu ninyi inawaletea changamoto ama wewe unalitazama kwa namna gani kama mfanyabiashara kwenye meza hizi?
Swali lako mzuri sana. Iko hivi. Kifupi, sisi nchi zetu hizi ambazo wao wanasema uchumi wetu ni wakati, manake bado kwa kila jambo sisi hatuko vizuri. Na hili mimi nasisitiza sana kuanzia chini mpaka viongozi walioko juu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaponiuzia hizi changamoto lazima ziwepo kwa sababu sisi tuko chini sana. Yaani sisi vipato vyetu ni vidogo na hii inatokana na uhalisia na yani uongozi wetu jinsi tunavyoongozwa. Kwa hiyo hii lazima tuitokee. Ndio mazingira. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hii inakuwaje wao kwa hivi, kwani wao wakapatia wapi riziki? Sio, umeelewa? Ukienda mikoani, yani maana yake shambani, kule hali sio nzuri, mtu analima, kinachopatikana kipo. Tutakimbilia town she wangu. Kisha kimbilia huku ndo kuliko kidogo nafuu. Kwa hiyo hii changamoto hazitakosa kwa sababu ndo nchi zetu zilivyo.
Kibiashara zaidi.
Rafiki zangu aliniambia bwana, wewe ukija kila siku unapita, sisi mbona hauongei na sisi? Na sisi tuna changamoto zetu, unaogopa kuongea. Kwema?
Hawaogopi kuongea. Kwema vipi kaka?
Shwari, wewe mzima?
Mzima kama uhakika.
Mimi unaniona kila siku napita hapa. Wadau wakasema bwana, wewe mbona huji hapa?
Ndiyo kaka, nakuona.
Jina langu John Lupokela, na wewe
Jina langu naitwa Muli Jidadi.
uko na mteja, si ndio?
Niko na mteja nampambania, anachukua mzigo hapa pesa 30.
Ndio.
Anaenda nao, anaenda kufanya biashara.
Ndio.
Nipo naye hapa.
Safi sana. Mteja bwana, utatusubiria kidogo, dakika 0 tu. Hali ya biashara inaendaje?
Biashara nashukuru kwa upande wetu zinaenda vizuri. Japokuwa zina changamoto zake unavyosikia, matatizo mengi, wanahitaji ndo kama hivyo tutoke.
Changamoto nini hapa?
Changamoto unajua kuna sisi wa machinga tunaopangia chini, kuna machinga wa mezani. Unaona? Sisi wa chini tunapata shida sana hususan kama kwenye kawaso.
Angalia pale.
Kwenye kawaso wanavyokimbiza kimbiza, changamoto mojawapo hiyo nayo tunaipata. Unaona? Changamoto zingine hivyo za magari yanavyokuja, mzigo unaotoa unapeka pembeni. Unaona? Lakini ukiachilia yote kwenye biashara nashukuru zinaenda vizuri. Changamoto za biashara kila mtu anapata anachokipata. Changamoto kama changamoto nazo pia zipo. Ya, kabisa.
Watu wanalalamika, nyinyi mnapanga chini, mnazuia magari kupita, watu kupita kwa ufasaha. Hili hamlioni kama wamachinga, wafanyabiashara wadogo?
Hilo linaonekana. Ila halizuii kufanya biashara maduka.
Eh?
Hilo linaonekana ila halizuii kufanya biashara maduka.
Sasa lizuii vipi wakati nyinyi mpo chini hapa mmezuia barabara?
Hatujazuia, magari yanapohitaji kupita yanapita kwa wakati. Na mizigo yao inafika kwa wakati.
Wewe unasumbuka.
Sisi hatuzuii na hatuzuii, na mzigo unapita. Wanapohitaji kupita magari wanapita, wanasafisha mizigo yao. Unaona?
Wewe kwa nini umeamua kufanya biashara hii?
Nimeamua kufanya biashara hii kwa sababu ndio kiwango ambacho ninacho. Katika kipato changu ambacho ninacho ni hiki. Sina uwezo wa kumiliki frame.
Sasa kwa nini usifanye utaratibu kaya hata kwenye meza hizi za pembeni?
Meza ninayo.
Iko wapi?
Meza ninayo hiyo hapo.
Sasa kwa nini unaiacha unakuja kaa?
Sasa ilivyo, si unaona kama ilivyo hapo. Mzigo wa meza kama muda mwingine unaotoa na usafisha mezani. Unaona? Kwa sisi wenye meza kama sisi tunayo meza, tunatoa tunapeleka mezani. Hiyo ipo.
Kwa kumbe wakati mwingine ujanja ujanja.
Wakati mwingine ujanja ujanja. Lazima ujanja ujanja uwepo.
Bwana asante sana ndugu yangu bwana. Unaitwa nani?
Muli Jidadi aka Mfekani wo.
AKA?
Kibiashara zaidi.
Hali ya biashara inakwendaje hapa mnapofanya ninyi tuanze sasa hivi?
Hali ya biashara hapa tunapofanya kiukweli kwa sasa hivi ni ngumu kidogo, Wateja wamekuwa sio wengi kama ilivyokuwa nyuma, lakini tunamshukuru Mungu, tunachopata tunaridhika.
Kariakoo biashara inakuwa ngumu tangu lini?
Inakuwa ngumu, kuna kipindi dola inakuwa inashuka, kwa hiyo wafanyabiashara kutoka Kongo, Msumbiji, Malawi wanakuwa hawaji. Ndio.
Kwa wateja wako wewe wakubwa zaidi ni wa namna gani?
Ni hao moja moja kutoka kwenye sehemu mbalimbali, Gongo la Mboto, Mbagala, sehemu zote yani Dar es Salaam wanakuja. Lakini pia wanaochukua kwa wingi zaidi ni hao wanaotoka nje, Malawi, Kongo, Msumbiji, wanakuja wanachukua mzigo mwingi, kwa hiyo unakuta kidogo unapata faida.
Sawa. Wewe Miss Angel, uko wale wanaopanga katikati au upo kwenye meza?
Si tupo kwenye meza.
Nyinyi tofauti na hao ambao wanapanga katikati.
Ndio.
Lakini moja ya kitu ambacho wafanyabiashara wanazungumza ama wanunuaji wanakuja huku wanasema ni changamoto upangaji wenu wa biashara, ikiwemo hawa wakati. Wewe upo kwenye meza, umefuata taratibu zote. Unaona kuna changamoto kwa wao kuwepo katikati ya barabara kwenu ninyi?
Changamoto inakuwepo, lakini pia tusema kama changamoto inakuwepo kwa sababu pia na wao ni watu ambao wanatafuta riziki. Ni hata ambao wako madukani, mezani, nao walianzia chini, baadaye wakapata ndo wakagrow, wakawa kwenye meza, wakawa madukani. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa rais wetu, tunaomba kweli labda ni inakuwa ni kama changamoto wanapokuwa hapa chini kufanya biashara, lakini tunaomba wawatafutie, yani watuwekee mazingira mazuri hapa hapa Kariakoo, watafute jinsi gani, kama ni labda kuna soko ambalo limejengwa kwa hapa hapa wawekwe, ama zipangwe meza tena kwa upya, ili kila mmoja apate sehemu ya kufanya biashara, ili pia aweze kuingiza kipato, kuweza kusaidia familia na mambo mengine ya kijamii.
Sio lazima kumbe kuwatoa nje ya hapa.
Kama inawezekana kuwapa eneo hapa hapa Kariakoo, kwa sababu ni sehemu ambayo ina population ya watu. Kwa hiyo unapomtoa mtu hapa ukampeleka nje ya Kariakoo, ina maana anaona kwamba anakuwa yani biashara inakuwa haipo kwenye mfumo mzuri, lakini anapokuwa hapa hapa mjini anakuwa na uhakika wa kupata ile siku yake kuingiza chochote kitu.
Kibiashara zaidi.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Da, mambo namshukuru Mungu.
Bwana, mimi naitwa John Lupokela na wewe?
Naitwa Diesel One General Supplier.
Dizo One. Jina lako halisi lile la kwenye vyeti?
Kile vyeti Ahmad Abdalla Mnyongo.
Nani?
Ahmad Abdalla Mnyongo.
Hamad Abdalla. Bwana Hamad, hali ya biashara inaendaje lakini?
Da, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sasa hivi tuko vizuri, sio ngumu.
Sio ngumu zaidi.
Bwana, nasikia ninyi wakati mwingine mnatoka kwenye meza ndio ninyi mnapanga chini kwenye barabara.
Hapana, yani tunapanga hapa chini, tupo chini kwenye meza na mezani.
Lakini kwa nini mnapanga katikati ya barabara?
Kutokana bado hatujajengewa mazingira kwamba kwenda kuweka biashara zetu.
Hamjajengewa vipi wakati yako maeneo watu walipelekwa kwa ajili ya biashara, lakini pia kuna utaratibu wa meza unatolewa vitu kama hivyo.
Bado kama sehemu ipo iliyopangwa, mimi bado sijapangwa eneo.
Bado hujapanga.
Bado sijapangwa ile eneo.
Lakini huoni kama ni sehemu ya changamoto kukaa katikati ya barabara?
Najua sana changamoto, lakini kutokana na system yenyewe ya maisha jinsi ilivyo. Maisha mimi natafuta maisha hapa. Kama ningepangwa eneo lingine au tafuta zaidi hapa, ningeenda kwenda tafuta maisha.
Wewe unafikiri nini kifanyike ili wewe usiwe miongoni mwa wale wanaofanya biashara katikati ya barabara?
Yaani kitu kilichofanyika kwamba tujengewe mazingira mazuri ya kupatikana huduma zote kama hapa, population za watu ziwepo kama hapa Kariakoo. Maka Kariakoo ni wana sehemu ni kitovu cha biashara. Kariakoo wateja kibao na zipo. Kwa hata mazingira tukijengewa sehemu nyingine ikapatikana population kama hapa, itakuwa tutahamia huko sehemu ile.
Wafanya biashara gani hapa?
Na biashara nauza vijora vya mtandio hivi hapa.
Au sio? Unakuja kutokea wapi?
Hapo kutokea Mbagala.
Mbagala moja unakuja hapa kufanya biashara.
Fanya biashara afu night narudi zangu ni mtaani.
Lakini hujaanzia hapa biashara.
Biashara nimeanzia pale kule Temeke kule Stilio nilikuwa mpaka maeneo ya Tandika nimefanya.
Utofauti wake wa kufanya biashara huko na hapa ulipo katikati ya barabara Kariakoo ni upi?
Yaani kwamba hapa ni wateja ni wengi zaidi sababu ni kitovu cha biashara, maana wageni wengi wanafikia hapa Kariakoo. Kwa hiyo kama nikihamia Tandika wateja baadhi huwa wakosa. Wateja baadhi kwa si wakosa kabisa.
Lakini haijawahi kutokea fujo hapa kutokana na kukaa katikati ya barabara.
Fujo zinatokea za hapa na pale, changamoto hizo bwana.
Changamoto hapa na pale lazima zinatokea.
Na ninyi mnakutana changamoto gani hasa wewe mdau ambao unafanya katikati ya barabara biashara na umesema zinakwenda?
Changamoto kama vile naweza nikakamatwa hapa na kawasi wenyewe kwenda kule juu. Afu baadaye nikarudi tena hapa. Ni kama kiongozi wetu hao yani. Sababu kiongozi plan bado hajafanya master plan ya kutuandalia mazingira. Ndio maana kwamba tukamata tuangalie wapi kwa kutupeleka. Kama kijiuliza maswali kama hayo inakuwa bwana hatujaandaa mazingira, kwa hiyo tunarejea hapa hapa tulipotoka.
Wewe kukamatwa?
Nishakukamatwa mara nyingi sana.
Kwa hiyo inabidi pale utoe adhabu.
Nipewa adhabu.
Adhabu yenyewe ndo unatoa shilingi ngapi?
Natoa hela 20,000.
Kwamba bwana wewe umefanya sehemu sio sahihi.
Sasa hii kwa hiyo kinachotakiwa utoe ada kiasi fulani kwamba nitoke.
Lakini kwa nini tusikae sehemu zenye meza zipo? Kwa nini tusitafute hizo?
Hiyo kwamba ni zenye meza nafasi sehemu zenye wazi hapa Kariakoo hamna.
Eh?
Sehemu zenye wazi kuweka meza nyingine tayari, maana hao wenyewe wametosha. Hao wenyewe wapo kwenye meza, meza hizi zimetosha leo.
Hamna nafasi.
Hamna nafasi. Ndio maana tunapanga hata katikati ya barabara hapa. Nafasi hamna kabisa.
Kibiashara zaidi.
Ah, she kwema.
Niambie kama kawaida.
Boom boom bam drasi cham kadema. Hivi tunasalimiana vipi?
Rasa mani, rasi mikonga mtu mbadi hapo.
Ya Rastaman.
Yeah.
Bwana kwema.
Bwana kama kawaida.
Mimi naitwa John Lupokela na wewe?
Bwana mimi naitwa Mahmud Ali, aka Rasi Mikonga kama unavyoniona muonekano wangu. Yeah.
Eh bwana, hongera sana kwa biashara.
Bwana tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeiona siku mpya, tunapambana.
Bwana Rasi watu wa amani sana ninyi. Kwani unakuja kupanga katikati ya barabara biashara yako?
Bwana blaza, unajua sisi tuanzie wapi kaka? Ila kwamba changamoto ndio zikao kutokana na kwamba hizi baadhi za meza meza, issue za meza hizi. Au
Hizi meza zime
nasema yani kutokana kuna baadhi harakati za meza meza, kuna baadhi ya watu waliokosa meza. Kwa hiyo kama endapo kwamba sisi kwamba endapo tuliokosa meza, kwa tunakuwa tunapambana kwenye mazingira ya chini, ila kwenye mazingira kumwaga mwaga chini ndio kuna changamoto vile vile.
changamoto nini sasa?
Changamoto kama hivyo tunakimbizwa kimbizwa, alafu kiangalia baadhi ya kukimbizwa kimbiza na hapo hapo tunamwaga chini. Machinga ana meza, kosa tenda wapi?
Sawa, asante bwana, nikushukuru sana. Labda unataka la kumalizia?
Bwana mimi sina la kumalizia.
Nini kifanyike?
Bwana nini, yani nini kifanyike? Bwana sisi tunataka tu maisha ya amani kaka. Ya kutokana na sisi Marasa tunapenda maisha ya amani. Basi nchi yetu iwe na amani.
Kibiashara zaidi.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Bwana, hebu tupige leo, unasema shilingi ngapi shilingi ngapi?
4,000 hapo.
4,000 hapo.
Yeah.
Bwana, biashara inakwendaje lakini?
Ah, fresh.
Eh?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Ibra.
Ibra nani?
Ibra Sumaili.
Bana, moja ya jambo ambalo linazungumzwa Ibra, kwanza hongera kijana mdogo unafanya biashara. Lakini kwa nini umechagua kufanya biashara katikati ya barabara? Bwana Ibra, kwa nini umechagua kufanya katikati ya biashara, biashara kufanya katikati ya barabara hii?
Na.
Hii kwenu mnaionaje? Sio changamoto kwenu?
Hiyo changamoto mwanangu.
Kwa nini?
Ndio hivyo.
Wanunuaji na wafanya biashara wengine wanasema mnaziba hata gari kupita vitu kama hivi, hili mnalionaje?
Ah, gari kitokea tunaipisha inapita, tunasogeza mzigo pembeni.
Mnavuta.
Yeah.
Alafu inapopita mnarudisha.
Yeah.
Sio changamoto. Dada karibu, karibu nunue.
Ah.
Sio changamoto kwako hiyo?
Kwa changamoto kweli.
Ni changamoto.
Yeah.
Unafikiri nini kifanyike kuweka sawa hivi?
Ah, hilo kweli sina la kusema kweli.
Bwana Ibra hana la kusema. Haya, asante bwana. Mimi naenda kufunga bana. Rasi vipi? Kwema? Wagwan taman.
Yes, Selassie.
Ya salasa.
Aya nayo mankushi, niambie mkushi.
Wewe unauza mkushi au unanunua?
Mimi nanunua rasta. Namuuliza za kwangu sizioni kala zangu mimi.
Rasta wanasema fanya biashara mnaonunua biashara zilizowekwa katikati ya njia hivi.
Kweli ndio changamoto ni kubwa kweli.
Umeiona kwanza?
Movement inakuwa ni usumbufu, kwanza ni usumbufu. Mimi naona government ikae waandalie sehemu maalumu. Hivi hii sio biashara inafanyika hivi. Hivi sio kabisa. Maana kama ukitoka hapa mnenda mpaka kule Mchikichi kule. Kuna hivi vitorori vidogo vidogo, unaona hivi. Upiti ni shida. Inatakiwa waandaliwe sehemu maalumu. Yaani ni shida. Wewe hapa wewe utoboi pale. Ngoja kuchangamke. Hapa saa 2 saa 3 hii. Wewe njoo kama si uko hapa. Pita hivi. Utoboe Livingstone pale na Mchikichi. Kuna vitorori vimeweka vya umeme hivi, baskeli baskeli ni shida.
Lakini ninyi mnaonunua ndio mnasababisha uendeleo wa hili.
Hapana, yani mahitaji. Ina maana mimi ninapoenda shop na naangalia ninachokitaka, nikishakipata na give chance. Lakini usumbufu upo. Lisha ndio anatafuta maisha. Lakini kama unatafuta maisha ni movement za maisha, waandaliwe sehemu maalum. Hii sio hivi, yani ni no.
Waangaliwe vizuri ili na wao maisha yawe mazuri.
Waandaliwe vizuri. Ina maana wewe hapa mimi nakwambia utoboe. Ngoja kidogo tu, muda mchache uweze ukatoboa pale sasa.
Asante sana. Yaman bwana wagwan. Baba hilo kofi hilo au ndo salamu?
Respect hiyo. Upendo.
Kibiashara zaidi.
Yes, bana, huu ndio uhalisia ambao tumeushuhudia katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bila shaka umeona we mwenyewe, umejionea nini ambacho wafanyabiashara wamezungumza, lakini umeona namna ambavyo, tazama kama hivi kulivyokuwa na ufinyu wa njia. Na ieleweke, lengo langu sio kuharibiana biashara, lakini lengo langu ni kutaka tu kukumbushana na iwe rahisi kwa wale ambao wanakuja kufanya manunuzi Kariakoo. Unakuja na gari yako, umekuja kufanya manunuzi, umekuja na lolote lile ambalo umekuja nalo, inakuwa kuna urahisi wa wewe kupita eneo unalotaka kufanya manunuzi na kuondoka. Utakumbuka na wafanyabiashara wakati nazungumza nao walisema imefika sehemu kushusha mzigo imekuwa mtihani, lakini pia inabidi ulipie watu kukubebea mzigo wako kupeleka kwenye gari, wakati ulikuwa una uwezo wa kufika eneo unalotaka kufika na ukafanya manunuzi kawaida kabisa. Na umeona uhalisia ulivyo wa biashara. Nimezungumza nao, wameniambia changamoto ni nini, lakini wameniambia vile vile nini kikifanyika kwao mambo yanaweza kuwa mazuri sana. Sasa mimi sijaishia hapa. Hii ni sehemu ya pili tu. Sehemu ya tatu na inayofuata na kwenda kuzungumza na kiongozi wao, na kwenda kuzungumza na mamlaka za usimamizi wenyewe wanalitazama kwa namna gani, ama nini hasa ambacho wamekwisha kukifanya, ama nini ambacho kinatarajiwa kuweza kufanyika. Kwa hivyo endelea kufuatilia Kibiashara Zaidi kujua nini mamlaka wamezungumza. Kwa wakati wote ulikuwa nami, naitwa John Lawrence Bokela. Asante sana.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.